Katika shangwe la kumpokea makamu wa rais kutokea nchini Marekani Kamala Harris, inaonekana shangwe hizo zimeweza kufika pale Konde Gang headquarter, ambapo tunaona msanii kutokea pale Konde Gang Harmonize ameweza kumkaribisha kwa staili ya kipekee makamu huyu wa rais. Kumbuke tu juzi juzi tu hapa aliweza kuposti au kushare list ya playlist ambazo anazipenda, yani ngoma ambazo anazikubali makamu wa rais wa Marekani. Track namba 8 unakutana na Harmonize Single Again, ni ngoma ambayo imeweza kumfikia makamu huyu wa rais. Sasa bwana, katika hii ngoma bwana, tunaona kwa namna moja ama nyingine huyu jamaa ni kama hana masiara kabisa. Kwa sababu gani? Inaonekana kabisa kwamba ameweza kumkaribisha, lakini pia inaonekana kabisa kwamba jamaa huyu sasa ni kwamba hana masihara. Harmonize kupitia ukurasa wake bwana wa Instagram bana, ameweza kumpokea makamu wa rais, lakini pia inaonekana kabisa kwamba kuna maneno pia ameweza kuiongea pale. Hii yote kuweza kuonyesha kwamba appreciation kwa huyu kiongozi mkubwa duniani. Kwanza kabisa yeye mwenyewe alikuwa haamini kitu ambacho kiliweza kutokea. Kwa sababu gani? Kwa namna moja ama nyingine jambo ambalo lilikuwa limetokea ni kwamba Harmonize aliandika "So overwhelming for the USA Vice President to recognize African talent. A relationship between Tanzania and USA is one of our pride. Please feel at home when you come to visit. Such an honor." Manake ni kitu kizuri sana cha kusifiwa. Tunaona Vice President wa Marekani VP Kamala Harris kwa kuweza kufahamu na kufahamu kipaji kutokea Afrika, lakini pia uhusiano wetu kati ya Tanzania na Marekani ni kitu cha kujivunia, lakini pia jisikia huku nyumbani unapoitembelea nchi yako au nchi yetu, au sio bwana? Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Harmonize ameweza kuionyesha kwa rais wa Marekani Kamala Harris. Lakini pia tunaona katika hii post ameweza kuposti wanajeshi wa Marekani, ameweza kuposti hadi picha ya huyu rais huyu vice president wa Marekani. Naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Kamala Harris ameweza kutua nchini Tanzania, na pia kwa namna moja ama nyingine ni jambo kubwa sana, yani ni jambo kubwa sana. Yani kwanza naweza kusema kwamba kuna wasanii kibao ambao wameweza kuwa recognized na huyu vice president, ambapo kuna Jay Melody, kuna Mbosso, kuna Marioo, kuna Darasa, kuna Alikiba, kuna Juma Jux, Marioo, Harmonize, yani hawa wote wamekuwa recognized na Kamala Harris, au sio? Sasa maoni ilikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu kutokana na muda kuwa mchache, ningependa nikusomee maoni ya watu mbalimbali. Mmoja akaandika, naona umeshare mpaka top 16. Yani maana yake sasa, yani hata top 16 bwana Mondi hayupo. Mmoja akasema wamekupendelea tu. Mwingine chitaki chitaki akaombe kwao bigwa. Ehe, mwingine akasema kwamba mpaka watubu baba. Mwingine sema Harmonize, yani mwezi wa Ramadhani kwako inaonekana kama kitu cha kawaida, unaposti watu na vichupi, sometimes unaendelea na majambo yako pasipokuwa na stara. Haya. Mmoja akasema kwamba hii listi ni nusu, sijamuona Diamond, au sio? Mbona hii listi ni nusu? Manake kuna nyimbo kibao, yani unajua kuingia top 10 ya playlist ya Vice President wa Marekani naweza kusema ni big issue sana, au sio? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Utakuwa unapata habari mbalimbali. Nashukuru kwa time yako, tukutane katika habari nyingine hapa Mkubwa Media.